Hawa wanaenda polisi, hawa wanaenda polisi. Kwanza ngoja niwapige mtama, shukeni chini.
Shida nini? Shida nini?
Haya, wote wanaenda polisi.
Shida nini?
We ni bwege kama kameramani, zoom. Kamera.
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
Naam, gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na moja kwa moja kumeweza kuchangamka, moja kwa moja tumeweza kuwasili mtaa huu mtazamaji, huku ni Segerea na nikuibie tu siri, na leo nimeweza kupita pale, nimepata supu nzito kwa sababu leo kazi nilionayo ni kubwa kweli kweli. Kuna baadhi ya majizi tumeyasikia yako mtaa huu, kuna majizi yako mtaa huu yananunua vitu vya wizi, yanauza vitu vya wizi, wanatengeneza vitu vya hovyo hovyo, wanauza vitu vya hovyo hovyo. Lakini nikuibie tu siri, mimi kwa ushirikiano wa jeshi la polisi natafuta wale wanaouza vitu used, hawafati sheria. Kwa hiyo moja kwa moja kama natafuta watu wanaouza vifaa vya hovyo hovyo na hawafati sheria, moja kwa moja nimeshaweza kujikoki, na hapa ukiniangalia jicho jekundu, na ili kuonyesha kwamba nina hasira, kameramani piga kwenzi 4 hapo ili nipate hasira vizuri. Piga kwenzi 4, safi. Nyingine. Ehe, safi. Sasa nimeshapata hasira moja kwa moja, nimeshaweza kuchangamka na naanza msako mkali. Umeona sasa mtaa huu. Umeona sasa maelekezo walivyonipatia. Ehe, umeona kumeshachemka. Ehe, moja kwa moja. Umeona pikipiki hizo? Pikipiki hizo ndo huwa wanasafirisha hivyo vitanda vya wizi mtazamaji. Anajiita sina bei furniture. Huna bei furniture. Maana yake yani kitanda unaweza kupata hata kwa 100,000. Kweli si ushenzi huo? Mambo ya hovyo. Ehe, umeona majizi menyewe, majizi menyewe haya hapa. Majizi menyewe haya hapa, ukimwangalia kabisa unajua mwizi, eh?
Mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Mimi ni officer, naitwa Officer Matombolonyo, na wewe bwana mkubwa. Ehe, vipi hali?
Kuhusu nini bro? Mbona sikuelewi?
Unielewi nini? Umeona sasa vibao vitaanza na huyu, vibao vitaanza na huyu leo. Cheki na kima, cheki na mpuzi yote.
Unaongea nini? Mbona sikueleweki wewe?
Bwana, nimekuja hapa nimesikia nyinyi mnauza hivi vitu vimeoza.
Mwizi, kuna mwizi hapa, mwizi nani?
Angalia, angalia linavyolia, yani linaonekana kabisa hili ni hovyo.
Wewe ukiangalia hii mbovu hii imeoza hii.
Mbovu, mbovu hii, usibishane na mimi wewe, afu wewe ni kama mama tu, huwezi kunifanya lolote. Haya, ofisi yenu iko wapi? Haraka haraka hapa kabla sijapata hasira.
Bosi yupo kule bosi.
Eh?
Bosi yupo kule bosi.
Umeona akina mama wameniogopa, wameninyenyekea vizuri kabisa, wamesema kwamba niende nikakutane na bosi wenyewe wanavyoenda kuniandalia maembe. Nyinyi ni akina mama na hamwezi kunifanya lolote, acheni wizi wenu.
Utachafuka sasa hivi wewe.
Eh?
Utachafuka.
Ah, nyinyi ni akina mama hamwezi kunitisha kwa lolote. Nyinyi majibwa kama majibwa mengine, na hivyo vitu vyenyewe ni vya wizi hovyo hovyo.
Utachafuka ujue.
Hakuna lolote. Kameramani, twende huku. Siwezi kuongea na majibu ambayo hayaeleweki. Mtu anaongea kama amevuta ugoro. Kameramani, onyesha, usiogope lolote, onyesha. Onyesha ofisi nzima, anazurura kama ofisi ya kwangu tu, moja kwa moja. Vitu vimeoza, angalia.
Vipi?
Eh?
Vipi? Mbona unaingia kuna ofisi za watu uongee, yani unaingia tu kama vile unaingia chooni.
Ah, mimi nimekuja hapa nimepata malalamiko kuna vitu vinauzwa hapa vya wiziwizi, havieleweki.
Shida nini? Vitu gani? Vitu gani vya wizi?
Hivi mnavyouza hivi, nimesikia mnauza bei ndogo. Mnauzaje bei ndogo? Nyinyi mnavipata wapi? Sina bei furniture mwenyewe ndo huyu hapa. Umemwona bwana mkubwa huyo kipala anajisema yeye sina bei furniture. Mwangalia hata TikTok kule anajiita sina bei furniture, anauza bei ndogo. Sasa bwana mkubwa, kwanza tunataka tujue, mimi kama afisa Matombolonyo nimeingia kazini kwa ajili ya kufanya msako watu wanaofanya biashara, na kwa nini uuze bei ndogo? Wewe unapata faida gani? Kwanza tuanzie hapo.
Faida zinapatikana nzuri, faida zinapatikana nzuri kama unavyoona, kwa sababu bidhaa kwetu ni kitu cha kawaida mno. Umeelewa? Bidhaa kwetu ni kitu cha kawaida, faida tunapata ya kutosha. Imagine unapata sofa kama hii hapa, umeona seti kama hii hapa. Seti kama hii hapa kwangu unaipata kwa thamani ya 500,000.
500,000, yani nini na nini?
500,000 seti kama hii hapa. Umeiona
Ngoja mtazamaji, tunaenda taratibu.
seti kama hii hapa.
Hiki
Hii hapa pamoja na ile pale unaipata kwa thamani ya 500,000.
si vinatosha sebule nzima kabisa hivi?
Vinatosha kabisa. Umeona vinatosha. Tukikuwekea pamoja na kifungashio kama meza hii hapa, unalipia jumla 650,000.
650,000, yani ili hapa, ili pamoja na lile na meza.
650,000. Hii hapo unapata kwa 650,000. Ukisogea huku sasa, ukija kuangalia bidhaa kama hizi hapa, sisi kwetu tunauza bei rahisi sana. Tunauza bei rahisi sana. Hii hapa ni sholaki ya mapochi.
Kama hii shilingi ngapi?
Hii hapa unaipata kwa shilingi 80,000.
80,000 hiki?
80,000 hapa sholaki.
La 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 la.
Hii hapa unaona drawer ya kuslide kabisa unaipata kwa 80,000 tu. Umeelewa? Ukisogea hii hapa ni ndogo yake, umeiona?
Hii ya kuwekea nini?
Hii hapa ni ya viatu.
Viatu
Inayo pia ni show lake kama unavyoiona, imenyoka, haina changamoto yoyote. Sisi hapa kwetu kwa Sinabei Furniture tunanyosha hii hapa kwa thamani ya 90,000 tu hii hapa. Umeiona?
90,000 hii 80.
90,000 hapa. Hii hapo 80. Umeona kitu kama hichi hapa?
Mtazamaji, hiki bei gani?
Hichi ni kimchea cha mtu mmoja kabisa hichi hapa.
Cha magetoni hiki.
Ukikiweka yani ukikiweka sebleni kabisa hichi hapa kinang'aa, kinapendezesha seble, umeniona? Kwa thamani ya 100,000 tu hichi hapa. Umekiona?
100,000 tu peke yake.
100,000 hichi hapa. Umekiona? Unakipata hichi hapa 100,000. Ukisogea huko sasa unakutana na showcase kama unavyoona.
Kameramani, njoo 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 njoo, faidi vitu.
Unakutana na showcase kama hii hapa.
Hiki kama hiki hapa bei gani?
Rangi ya mkongo, rangi ya mkongo imenyoka kabisa.
Onyesha vizuri kameramani, simama kwa huku.
Haina changamoto yoyote, umeiona?
Ushahidi huo.
Hii hapa mkongo hii hapa unaipata kwa thamani ya shilingi 70,000.
70,000 hiki.
70,000 hapa mkongo.
Sasa mbona wenzenu wanauza 100,000, nyinyi 70,000 mnauzaje uzaje kitu kama hiki jamani? Wewe mni comment hapo niambie hivi mnavipataga wapi huko?
Sisi material tunanunua kwa bei ya jumla.
Bei ya jumla.
Yaani maana kwamba nikiagiza bodi, nikiagiza mbao, nikiagiza nini, naagiza kwa bei ya jumla. Sasa kwa nini nimtese Mtanzania? Simtesi Mtanzania, namfanya Mtanzania afurahie uwepo wangu mimi Sinabei Furniture.
Na je, mtu anakitaka hiki sasa hivi, hiki cha 70,000, yupo labda Mbagala, anafikiwa au ndo kwamba haiwezekani kwa sababu yuko mbali?
Yes. Yes. Unapelekewa.
Anapelekewa?
Anapelekewa kwa sababu usafiri upo wa kutosha, tuna maguta, tuna mabodaboda, tuna makeli. Yaani usafiri upo wa kutosha. Ukihitaji mzigo wa kubebwa na keli unaletewa, ukihitaji mzigo wa kubebwa na bodaboda unaletewa, ukihitaji mzigo wa kubebwa na toyo unaletewa paka ulipo.
Mpaka ulipo.
Paka ulipo unaletewa.
Mtazamaji umeona anasema na kuna vingine vingi. Huyu mbona amekaa chini hana miguu?
Sofa hii hizi hapa ndo zile za kishua. Ukisikia sofa za kishua ndo kama hizi hapa.
Ambapo sio chini pachafu pachafu.
Ehe, unaiweka kama hii hapa, mama mtu amechoka, baba mtu amechoka, anapumzika.
Anakuja anatulia.
Umenielewa?
Sasa hii kama hii bei gani?
Anapumzika. Ukicheki kama hii hapo unaipata kwa thamani ya 120,000 ya watu wawili.
Bana ya watu wawili.
Ukisogea kuna makabati ya kishua kama unavyoona, makabati ya milango imening'inia, ama makabati ya nguo.
Kabati la nguo hili.
Umeona? Sinabei Furniture nimeamua kufanya hivi, kuwakomboa watu wasiweke nguo kwenye mabeseni, wasiweke nguo kwenye makabati, waweke nguo sehemu iliyokuwa sahihi.
Kwenye makabati.
Umeona kabati kama hii hapa? Hapa unaninginiza, una suti zako. Afisa kama wewe serikali imewekeza, imekuamini, unawekeza, unaona, unaweka nguo zako hapa zilivyonyoka.
Meniamini.
Huku chini kuna drawer za kusaidia kama unavyoona, drawer kabisa. Kitu kimenyoka kabisa, umeona? Hakina changamoto yote. Kabati kama hili hapa kwangu nalipata kwa 230,000.
230,000. Pamoja na kioo hiki unachukua.
230,000. Yaani pamoja na kioo, na tena unachagua design unayotaka wewe. Kuna design hii hapa, kuna design hii hapa. Umeelewa? Ukisogea hii hapo ni checking cabinet hii hapa ya jikoni.
Hiki kinini? Kwa ajili ya jikoni.
Hii hapa kwa sababu ya jikoni. Hii hapa ni kwa sababu ya jikoni.
Hii hapa ni bei gani?
Hii hapa nauza kwa thamani ya 120,000.
120,000. Kuna wenzao wanauza 200,000 kama haya.
120,000. Sijajua wao kwa nini wanauza bei kubwa sana. Ila Sinabei Furniture nimezaliwa kwa sababu ya kuwakomboa watu. Umeelewa?
Sawa. Hiki kwa ajili ya nini?
Hii hapa ni makabati ya majikoni yale ya kutungika ukutani.
Yale ya ukutani.
Ukifika jikoni unakuta kuna mengine yamening'inizwa ukutani, ndio kama haya hapa. Hapa unafungiwa kioo, umeelewa, unawekewa vioo, zenu mtu unapewa paka fundi kuja kufitisha nyumbani kwako.
Yaani mpaka fundi anakuja.
Paka fundi tunakupa fundi wa ofisi.
Fundi wa hapa hapa au mwingine?
Yaani fundi wa ofisi anatoka kuja kukufitisha. Wewe ukilipia tu, fundi wa ofisi anatoka anakuja kufitishia nyumbani kwako.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa tunakuja kwenye hichi hapa. Manake hiki hapa tumeshakielezea hiki.
Hii hapa pia tena ni checking cabinet za kisasa. Hizi ambazo ndo zina trend sasa hivi mjini hapa. Ina maana kwamba hapa juu kama una plate lako, lile jiko la plate, unaweka jiko lako la plate hapa, chini unaweka labda masufuria yako, huku unaweka vitu vyako vidogo vidogo, hapo unapanga vikombe vyako. Umeelewa? Unapata na kikabati chako cha kishua hicho hapo. Umekiona? Umeiona? Hii hapa unaipata kwangu kwa thamani ya 220,000.
Okay. 200,000.
220,000.
Bana, sasa tumeona vitu vyote hivi.
Hapa hakuna bidhaa za wizi, hakuna bidhaa mbovu, unapata bidhaa nzuri kwa bei nafuu sana.
Na watu wanaweza kawa wanajiuliza labda mnapatikana wapi? Kwa sababu mtazamaji, nikuibie tu siri, mimi nipo kwenye upelelezi wangu hapa, nataka nimuulize maswali yakijichanganya, ili na wewe uje mtazamaji, na wewe uje hapa, atataja namba yake na wewe uje. Akikuuzia hii laki ngapi?
Hii hapa unapata kwa thamani ya 220,000.
Akikuuzia zaidi ya hapo, njoo nishtakie mimi nije nimvunje mguu mara moja. Bana mkubwa, watu wanaweza kawa wanajiuliza huko maeneo gani hapa?
Mimi napatikana Dar, Tabata Segerea.
Tabata Segerea,
Mtaa wa viwanja vya benki.
mtaa wa viwanja vya benki.
Yes, ndo napatikana.
Bana, jambo la mwisho nilitaka watu wanaokuangalia, kuna maofisa wenzangu wanakuangalia walitamani kupata mawasiliano, huenda kuna mtu kuna mali ameiona hapa, apate namba yako ili kusudi muweze kuwasiliana, aweze kuja kuchukua mali hapa. Hemu tupatie mawasiliano yako tujue unapatikana.
Kwa mawasiliano yangu mimi ya nambari ya simu napatikana kwa 0788 02 72 17 mwisho.
17 mwisho.
Yes.
Ni namba hiyo hiyo moja.
Ni namba moja, lakini kuna mitandao ya kijamii inapatikana kama TikTok unaandika Sinabei Furniture, Instagram hivyo hivyo Sinabei Furniture, Facebook ni hivyo hivyo Sinabei Furniture.
Sawa sawa. Na huko kote mtu akiona anaweza akapata namba yako huko.
Huko kote unaikuzikuta namba. Huko kote ukiingia namba zangu unazipata. Kwa sababu mimi ni mfanyabiashara.
Sawa. Umeona mtazamaji, wamesema kwamba hili hapa ni kwa ajili ya kuwekea maiti. Unaweka maiti alafu hili hapa unakaanga vichwa vya watu eh?
Unasemaje? Afsa unasemaje? Nimekwambia hili ni kabati la nguo, unahifadhia nguo. Mambo ya maiti zinakujaje sasa hapa ofisini?
Amesema ukiamua kulitengeneza hata liwe sanda, wewe ni wewe tu, hata kuweka utumbo wa mbuzi, sasa ndo vitu wanavyovitengeneza. Umeona hata hivi hapa wamesema hili limetengenezewa mipapai, kwa hiyo ukilibeba tu linavunjikia njiani.
Afsa, hivi umenielewa nachoongea mimi? Bidhaa zangu ni bora. Nachoongea mimi bidhaa zangu ni bora, natumia mbao zilizokuwa imara. Habari ya mipapai inakujaje ofisini kwangu? Hivi unanielewa nachozungumza kini?
Umeona? Amesema wanaomletea hiyo mipapai ya kutengenezea vitu hivi ni wale kule jamaa. Kwa hiyo bana, samani mimi nilikuwa nimekuja kukusalimia tu. Unauza vitu vizuri, kwa hiyo mimi naomba niondoke bwana.
Nakuomba uondoke.
Sawa sawa.
Nakuomba uondoke.
Basi hongera bwana, endelea kupambana.
Nakuomba uondoke.
Mimi nitakuja kuchukua nini? Hiki hapa, hiki hapa.
Karibu sana, karibu sana. Hii showcase karibu sana. Unaipata kwa 70,000.
Hapa TV inakuwa juu hapa kama ipo ukutani.
Hapa TV inakuwa juu kutani hapa.
Hapa ving'amuzi na vitu vingine.
Hapa unaweka kingamuzi chini unaweka sabufa. Mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Umeona, amesema hicho unaweza ukaweka bafuni unavooga sabuni isidondoke. Na huyo ni Kipala tulikuwa naye, Kipala ambaye ameweza kufanya biashara ya kuuza ugoro, umemshinda ugoro, ameamua kuingia kwenye wizi huu wa vitu mbalimbali.
Aduh, Wagye paa bi di nanso.
Kameramani kaa kwa huku, kwa sababu hapa nijaribu kufikiria nimalize hii ripoti, naona kabisa kama mwili wangu unaniwasha, nitafute vijana hapo niwatufue, alafu niweze kwenda zangu nikapumzike. Sasa hapa kameramani tunaenda kubadilisha kesi. Huyu Kipala nimeona kama ana nguvu hivi.
Sahihi. Badilishie kesi, kawauzie kesi vijana.
Wale kule wanauza bangi au nini?
Kawauzie kesi. Wale wape kesi ya bangi na kuuza vitu vibovu.
Mtazamaji, wanauza bangi na vitu vibovu. Moja kwa moja tuko live bila chenga na nimeshachangamka mtazamaji, ndo naelekea eneo la tukio, na hamuwezi kuuza vitu vilivyooza. Unajifanya fundi, kumbe ni muhuni tu, tunakujua. Unavuta ugoro, unavuta bange, unakunywa gongo. Umeona macho kabisa yanaonekana ya gongo haya wewe. Umeona kama hiyo? Njoo tuongee, njoo tuongee kwanza. Njoo tuongee. Mtazamaji, hao nawakamata leo, kufa na kupona leo, kufa na kupona leo.
Unatuharibia biashara, kila muda unatutangazia vibaya. Vipi mbona tukuelewi?
Hamnielewi nini? Kwa sababu ni mazungumzo.
Unatutangazia vibaya, mwanzo umekuja bangi, mara pombe.
Ni mazungumzo tu.
Sisi tushachoka, sisi wenyewe tunafanya kazi ujue hapa.
Ni mazungumzo tu hapa, ni mazungumzo tu.
Au unatamani uchafuke kama tulivyokaa hivi sisi vitu vya kuharibu haribu.
Yaani nyinyi mpo kazini na mimi nipo kazini, mimi ni officer. Kameramani shika maiki, kameramani shika maiki. Au hii maiki ngoja niiweke.
Alafu tuelewi kamera kama hivyo tuelewi.
Wewe tulia, wewe huwezi kunipangia, wewe ni bwege kama bwege wengine na huwezi kunifanya lolote. Huwezi kunifanya lolote. Nyinyi ni mijusi tu.
Kitambulisho chako kiko wapi?
Nikiamua kutoka na nyinyi naenda na Mi afisa.
We nani? We nani? We nani? Kitambulisho chako kipo?
Kitambulisho nimeacha nyumbani na hakikuhusu.
Sasa unatembeaje bila kitambulisho?
Wewe unauliza kama nani? Wewe bana usinichanganye.
Sasa mara tukuelewe unatupigia piga.
Wewe tulia, mtanielewa tu. Nyinyi mtanielewa tu.
Hebu mpigie bosi aje kwanza.
Achana bosi, achana naye. Unamuita bosi wa nini? Wewe tulia, utanielewa kameramani.
Hatukuelewi, unapiga wewe kila muda unakuja mara bagi mara nini, hatukuelewi.
Sasa kumechangamka mtazamaji, kumechangamka.
Utakuja utachangamsha ujue.
Haya sasa nyinyi wazee, sasa hivi inabidi tuende polisi mkasaidie jeshi la polisi. Kwa nini?
Tukafanyaje?
Mnauza vitu ambavyo havieleweki.
Wewe kuna kitu ambacho kimekuwa kieleweki hapa.
Mbona mnatengenezea mapapai, mnatengenezea mapapai wananchi wakienda vikienda nyumbani vinaenda kuharibika, siku mbili tu vimeharibika.
Ukiangalia mpapai huu mpapai. Wewe ushawahi kuja kununua hapa mali?
Umeona limeanza kuvunjika. Limeanza kuvunjika, umeona? Sasa ngoja. Nyinyi maana nyinyi hamwezi kunishinda.
Ngoja ofisa aje, ngoja ofisa aje.
Nyinyi hamwezi nyinyi mnaenda polisi. Twendeni polisi, hamwezi mkauza vitu vya wizi. Twendeni polisi, hamwezi mkauza vitu vya wizi. Twende.
Shida nini? Shida nini?
Hawa wanaenda polisi, hawa wanaenda polisi.
Muelewi huyu.
Kwanza ngoja niwapige mtama, shukeni chini.
Wewe umetoka kule, shida nini? Shida nini?
Haya, wote wanaenda polisi, hawa wanaenda polisi.
Shida nini? Shida nini? Shida nini? Wewe umetoka kule, nimekwambia uondoke.
Hawezi kunishinda hawa akili.
Wewe
Ujue tukuelewe.
Wewe nyinyi mnaenda polisi.
umetoka kule, nimekwambia uondoke.
Wewe.
Hamwezi mkauza vitu vya wizi.
Nimekuelekeza vizuri kule.
Tumeelekezana nini?
Wewe nani? Kwani wewe unanitunishia kifua?
Sasa kama unataka kupigana njoo pigana na mimi. Achana na vijana wangu.
Umeona huyu analeta dharau. Wewe unataka kupigana na mimi wewe?
Achana na vijana wangu. Inaonekana wewe achana na vijana wangu.
Ah, toka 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 kenge nyie. Wewe unaanza kupigana na mimi wewe?
Kwa nini usipigane na wewe?
Eh?
Nimeshakwambia kule mimi nauza vitu vilivyokuwa bora.
Wewe nyewe mnaenda wapi kukichangamka hapa inakuwaje?
Njoo huku. Mimi nimekwambia kule nauza vitu vilivyokuwa bora. Kwa nini wewe unakuja kusumbua vijana wangu?
Hakuna lolote.
Kwa nini unasumbua vijana wangu?
Kameramani. Kameramani shika, kameramani shika. Kameramani shika. Wewe bwana mkubwa ninaenda na wewe polisi.
Kwa nini unakuja kusumbua vijana wangu?
Vijana wako wanauza vitu vya ovyo.
Eh?
Hamna hawezi, wanauza vitu vya ovyo, wanauza vitu vya ovyo.
Hapa mimi siuzi bangi. Kitambulisho chako kiko wapi?
Eh?
Kitambulisho chako kiko wapi?
Kitambulisho cha nini hakikuhusu? Wewe hamna.
Kitambulisho chako kiko wapi?
Kama vipi mimi niache niendage? Au unamzuia mwenzako amefanya nini?
Uondoke vipi? Kitambulisho chako kiko wapi?
Eh?
Kitambulisho chako kiko wapi?
Au unataka kunifanya nini?
Eh?
Wewe unataka kunifanya nini?
Kwa hiyo ina maana kwamba ni mbishi.
Wewe ni mshenzi kama washenzi wengine na huwezi kunifanya lolote.
Nakuuliza maana kwamba ni mbishi. Wewe mbishi, si ndio?
Wewe ni kenge kama kenge wengine China wa kunipeleka serikali kwenda kushangaa magorofa.
Mimi ni kenge. Una
Mimi mwenzako nimesoma kung fu zote hizo unazijua. Wewe ni kenge.
uhakika unachokisema wewe?
Wewe ni kenge kama kenge wengine na huna lolote. Wewe ni bwege kama
Wewe
Kameramani zoom. Kameramani.
bado mbishi. Bado unabisha. Eh?
Kameramani. Kameramani.
Nimekwambia uondoke, kwani hutaki kuondoka?
Naondoka.
Ofisini kwangu unakuja kuletea shida, maana yake nini?
Naondoka. Naondoka.
Ah, inuka. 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 Haya, ondoka.
Naomba nipitie kwa huku.
Upite wapi? Pita huko. Pita huko, ondoka.
Siwezi kupigana, sio mwanangu.
Hili ndo timbwili la Kibelenge, baba mtu anajuta naye. Hili ndo timbwili la Kibelenge, baba mtu anajuta naye.